Soma anaweza kujifunza hasa, na vitabu hivyo vinakuja. Nadhani Watanzania na dunia wamesubiri, vinaandaliwa vizuri kwa utaratibu. Sasa hizi imani mbili zote nilikuwa nazimudu kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutenga muda, kwa sababu hawa wa Jumapili wanakuwa wanaabudu Jumapili, lakini jioni natenga muda kwamba ndo wanamaliza ibada, jioni tunakutana kwenye mazoezi ya kuwatengeneza nyimbo zao na nini kila kitu, umenielewa? Lakini hiyo Jumapili mimi nitaenda kwao, nitaabudu katika mfumo huo. Jumamosi ikifika, maana yake ile ni Jumamosi, hawa wa Jumapili nitakuwa nimeshamalizana nao. Kama ni katikati ya wiki, nakuwa nimepanga muda wa katikati ya wiki, labda ni Jumatano au Jumanne, ambapo nimepanga siku ya mazoezi ya KKT, kwaya za KKT, labda Jerusalem, kwa sababu nilikuwa mimi nimesoma, lakini pia nimesoma Uganda, mimi nimesoma mziki kabisa pale Uganda, chuo cha mziki kabisa, umeelewa vizuri. Nimesoma mziki classic music. Kwa hiyo hicho ndio kinilipa impact. Kwa hiyo hata haya makanisa unayozungumzia yanaimba sana mziki wa staff music, umeelewa, classic music, mziki wa kuchora. Yeah. Sasa ina maana hapa unapanga muda. Kwa hiyo Jumamosi ikifika na huku unakwenda. Jumamosi unaabudu, kisha jioni unaingia nao kwenye mazoezi. Unafanya mazoezi, unamaliza pale, basi unakuwa umemaliza. Kama nao unawapangia katikati ya wiki kuja hata mara mbili, ile wiki unaigawanya. Yani ilikuwa ishindikani kwa sababu lazima utumie ubongo, kwa sababu kote wanakuhitaji. Umeelewa?
Hapo sasa naona kama unanipa mkanganyiko kidogo. Haukuleta mkanganyiko wowote kwamba wewe unasali KKT lakini pia unaonekana Sabato. Wale waumini walikuwa wanakuchukuliaje?
Kwa kanisa la Waadventista Sabato ni kanisa ambalo lina misingi mizito na nalifahamu, na kwa sehemu kubwa ninalifahamu sana, kwa sababu ndo tuseme nimekuwa nalo kwa muda mrefu sana. Umeelewa vizuri. Changamoto iliyokuwepo ni kuchanganyikana, hawakukubali, lakini nilikuwa na force kwa sababu unajua Mungu akiamua kumtumia mtu hutengeneza milango ya kufanya kinyume na taratibu za wanadamu. Utaratibu wa mwanadamu Mungu anapoamua kufanya jambo duniani kupitia mtu huvunja utaratibu wa binadamu, hata kama wana ufosi, huu ndio utaratibu wetu. Lakini Mungu anataka jambo lifanyike duniani kupitia mtu wake, utaratibu huwa unavunjwa na Mungu na hakuna anayeweza kuharibu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo taratibu za Wasabato kipindi hicho, japokuwa kulikuwa na vita kwa wazee wa kanisa wakikaa wanasema haiwezekani. Nakumbuka hapo Mwanza hapo, haiwezekani. Huyo mtu huku yupo, huku yupo, huku anaenda kuabudu, huku anaenda kuabudu. Haiwezekani. Huyu kijana vipi? Jumapili huku na huku KKT na wakaanza hivyo hivyo. Haiwezekani hivyo. Lakini ndivyo Mungu alivyokuwa amepanga. Sasa unashangaa wakisema wanizuie, wanakwaya, mambo yanaharibika, kanisa linataka kusambaa kwa sababu mimi nataka kuondolewa. Ndio ione nguvu ya Mungu ikiamua, imeamua inavunja utaratibu kwa sababu inamtaka mtu wake. Na Mungu alikuwa anaandaa njia ya mimi kufika hapa hata mpaka nilipo. Kuna vitu vingi sana ambavyo navielezea leo. Hata yule mtu anayenitazama hapa ana kipawa, Mungu atamfanyia njia. Nazungumza na mtu ambaye atanitazama. Yaani Mungu akianza akisema nataka kukuandaa, akajua wewe ni mtoto wake, akajua ameweka kitu chako ndani yako. Nataka nikwambie kwamba hakuna mwanadamu Mungu atamruhusu azuie ile njia ambayo Mungu ameiandaa kwako. Utasimama tu. Ni kikubwa tu ni kukubali kuwa tayari kile kitu mtu wa Mungu anavyotaka kusema. Kwa sababu mimi nilikuwa tayari. Nilikuwa na mimi nitafanya hivi. Umeelewa vizuri? Sikutaka kukaa sehemu moja. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuzuia haya makanisa, lakini mwisho wa siku nafanyaje? Wao wenyewe huko wanapambana, unakuta tena wamekaa, mtumishi, kanisa limekaa, inatakiwa bana uje utufundishe. Basi na tena wakikuita wamekupandishia na mshahara, kwa sababu ilifikia hatua walikuwa wanapandisha, walikuwa wananipa mshahara. Kwa sababu mimi nilikuwa najitegemea, wananipa mshahara. Umeelewa? Kwa hiyo kiufupi nataka nikwambie ndivyo ilivyokuwa Mungu alivyokuwa amepangilia, ndivyo hivyo hivyo imekuwa.
Ulikuwa unalipwa kiasi gani kipindi hicho?
Mshahara wa kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nalipwa shilingi 60,000.
60 kwa kanisa moja.
60 Kwa kanisa moja. Ni mshahara mkubwa sana kipindi hicho. Ni mshahara mkubwa sana kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha fulani ambayo ni mazuri. Nilikuwa nalipa nyumba, nilikuwa nafanya hivyo na vitu kama hivyo. Sasa na ujana ulikuwa ni mwingi, ndio unaingia ingia. Unajua na naelezea hapa sasa ndio ujana unaibuka. Alafu unajua hii karama ya kuimba, unajua leo najaribu kusema na wewe vitu ambavyo watu hawajui kabisa. Karama ya kuimba ni karama ambayo ilikuwa ni ya shetani. Kuimba kulikuwa ni kwa shetani. Sasa shetani ana wivu na karama yake kwa sababu inamtukuza Mungu. Na ndio maana sehemu kubwa ya vijana waimbaji ni wazinzi. Wanawake, nakwambia kweli ndugu mtangazaji na Mtanzania aelewe pale. Yaani
Tafuta hela bwana.
Ya, na. Karama ya waimbaji, karama ya kuimba ni ya shetani. Yaani kama kuna ugonjwa ambao waimbaji utawafanya wasiingie mbinguni ni uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu hii shetani, hii karama inawafanyaga watu waone kana kwamba umeona vizuri, waone kana kwamba wewe hujashushwa. Yaani umeshushwa, hujaumbwa. Umeona vizuri, ina ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo ujana ulikuwa unaingia ingia kile kipindi, ndio mambo yakawa mengi, mshahara unalipwa, lakini sasa matumizi yanakuwa ni makali. Ndani ya kwaya unakuta ugomvi unatokea kule, hujui mabinti wanakupigania kwenye kwaya hizi kanisani. Kesi zinaenda wapi? Kesi zinaenda kwa wazee. Bwana wewe unapiganisha watu. Bwana wewe inakuwaje kwaje? Unaitwa pale, hujui wewe mwenyewe unaenda kukaa unashangaa, hawa wananipigania mimi hawa. Ikawa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tumepitia vitu vingi. Tumepitia vitu vingi. Yaani kwa hiyo mimi napokaa na kijana namlazimu aimbe nyimbo ambazo zinatazamwa na dunia yote. Unajua swala la nyimbo za kidini, umeona vizuri, zimekubalika juzi tu duniani baada ya watu kuanza kuzichukulia kama ni sehemu ya maisha ya watu na wengine kuzipelekea kama ni sehemu ya kutafuta pesa, kwa sababu waimbaji wengi ambao wamelifanya ile jambo likaji public. Zamani nyimbo za Injili zilikuwa zinachukuliwa kama ni aibu kwanza. Kukuta unasikiliza sijui nyimbo ya dini, anaona hey, mlokole huyu naye mlokole mshamba huyu. Yaani unaitwa mshamba kwa sababu unasema mimi ni mchungaji. Lakini sasa hivi yani kwa sababu dunia imekuja, shetani amepeleka ulokole ndio umechukuliwa kama yani kama simple, yani hauogopwi. Ni kawaida tu. Unaweza ukakuta mtu amevaa suruali pale anakwambia, mwanamke amevaa suruali, kijana amevaa mlegezo, amesuka rasta, anakwambia mimi nimeokoka. Kwa hiyo ndivyo hivyo ulokole na ubongo flava sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu sasa hivi unashangaa mtu anaimba dini, anaimba nyimbo za Injili na anafanya collab na mtu wa bongo flava. Ili mradi tu kwamba wanasema tunamwimbia Mungu, kumbe hamna, yani ulokole wameuharibu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba nilikuwa bado sijaingia Bongo Star Search. Nilikuwa bado sijaingia Bongo Star Search. Yeah.
Okay. Umesema kwamba baada tu ya kuingia Bongo Star Search lakini pia uliweza kuimba na ukapata ukawa mshindi, na baada tu kwa kuwa mshindi, baada ya kupata mtoto uliweza kumpa jina la Madam Lita. Kitu gani kilichokufanya ukamuita mtoto wako Madam Lita?
Yeah, yule mama najua leo hii swali imeulizwa sana kwa sehemu moja kubwa na nimekumbana nalo makanisani. Huyu mama ni mama mwenye upole, ni mpole sana. Ni mama mwenye upendo, mwanzilishi wa hili shindano la Bongo Star Search. Ni mama mwenye huruma sana, Madam Lita, katika majaji wote walioko pale. Kitu kilichosababisha nikampa jina mwanangu la Madam Lita ni kitu kimoja. Yule mama alinivuta. Alinivuta kwa tabia na upole, unyenyekevu. Upendo alioonyesha kwangu si wa kawaida. Na upendo alioonyesha kwangu ni mkubwa, na nimekumbana na waandishi wa habari waliandika, magazeti yaliandika. Unajua watu huaga wana weka picha hapo, usiandike caption. Mtanzania ataandika caption. Kutokana na ukaribu wa yule mama tayari watu wakanihusisha na skendo moja mbaya sana, kwamba yule mama bwana anapenda vijana wadogo, Cassian sasa tayari yule mama tayari ndio Ni kijana yuko Kitonga tayari, maisha yameendelea, ndio maana hata ule ushindi ameupata, imekwenda imerudi. Lakini yule mama ana mapenzi ya dhati kama mama, kwa sababu anawahurumia watu wengi na anatamani watu wengi wafanikiwe, kwa sababu yule mama ni miongoni mwa watu ambao wameandaliwa Tanzania kwa ajili ya kutimiza baadhi ya ndoto za vijana. Japokuwa kupitia wengi BSS hawajatimiza ndoto zao kupitia kuwa washindi wa BSS, lakini unapoingia BSS kuna ndoto zako, kuna kujitambua, hata kama haukushinda, hata kama umefika umekomea top 30 au 20, yani kuna mabadiliko kwenye kujitambua kwamba mwanamuziki anatakiwa awe nini, kujitambua wewe ni nani. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui kiufupi, kwa sehemu moja kubwa kupitia BSS imenifanya mimi nijue dunia, nijitambue, okay, kumbe mimi na kipawa. Lakini pia inipe kujiamini. Nimeanza kujiamini sana kupitia kipaji changu kwa njia ya Bongo Star Search. Na yule mama jinsi ambavyo alikuwa ananitreat mimi amenitreat sana yule mama. Kwa hiyo ile kunipa ile kunicare, yule mama kanicare sana. Nadhani ni kutokana tu na yeye mwenyewe aliwiwa tu. Ni Mungu tu pia. Nadhani yule mama pia tumshukuru Mungu wale watu ambao wanabarikiwa na mimi. Anatakiwa yule mama pia wamuombee sana, wamuombee yule mama kwa sababu ni sehemu ambayo imenifanya niwe hapa. Leo kamera hizi ziko hapa kwa sababu yule mama anatakiwa apewe nafasi yake. Japokuwa watu hawamuonioni hapa, lakini yule mama na respect, najua nafasi. Kwa hiyo ndo alionyesha mapenzi ya dhati sana kwangu. Amenikumbatia sana, amenipigania sana. Na hata ukiangalia zile mashindano wakati niko pale, unakuja kugundua kwamba ninaimba pale, majaji wote wanakukandia kabisa, wanasema unaimbaje bwana wewe? Lakini yule mama anakutia moyo, anakuambia usijali, umekosea leo, kesho tena ongeza bidii Cassian, ongeza bidii, bidii, bidii. Umeona vizuri. Kuna siku mama huyu alinifuata, sasa nimesha kuwa unique sana, mzuri, ninaeleweka sasa kwenye jamii. Kwa nilikuwa sijielewi. Akaniita siku moja akaniambia, Cassian, hebu njoo. Nakumbuka hiyo siku, hata kama ananitazama hapa anaweza akakumbuka hiyo siku. Aliniita akaniambia, Cassian, hivi wewe okay, unajitambua wewe kabisa? Hivi umeshagajiangalia kwenye kioo ukajiona wewe ni nani? Kwa sababu mwanamuziki ili yawe lazima uwe na appearance. Aliniambia kitu kimoja tofauti sana, lakini hicho kitu kilinisumbua muda wa siku tatu. Huyu mama amekuja kuniambia, ina maana mimi ni mbaya sana au vipi? Huyu mama ameniambia sina muonekano mzuri, na kwaje? Anasema yani niweza vitu fulani hivi vya kuwa na appearance, yani kufanana na kile kitu nachoki introduce. Umeona vizuri? Kwa sababu pale kwenye BSS kingine kinachowaangusha wengi, unachagua nyimbo inakinzana na appearance yako, inapingana. Kwa hiyo lazima unachokiimba kiendane na muziki wako. Appearance yako pia inachangia sana kupata marks pale. Kwa hiyo unaweza ukaimba nyimbo sauti inatoka, lakini wewe haufanani kabisa. Hauwezi kuwa superstar, yani mshindi kwa sababu ya appearance yako. Kipaji unacho, lakini ukakosa sifa za kufanana na mshindi wa BSS, kwa sababu wanamtafuta mtu ana kipaji ndio, lakini awe na ushawishi kwenye, ana ushawishi kwenye nini? Kwenye muonekano wake. Umeona vizuri? Kwa hiyo aliniambia jambo moja zito, nilikuwa siku tatu na tafakari. Sasa wakati niko najaribu kutafakari, akaniambia zoezi moja, ukiamka asubuhi kila siku jitazame kwenye kioo, jitafute, huwa unatazamaje, huwa unaongeaje? Kuna vitu vingi sana ambavyo kijana kama kijana unataka kufanikiwa, unatakiwa kwanza utengeneze karia yako. Mtu akikutazama ajue wewe ni mtu fulani. Unajua, ngoja nikwambie, sasa hivi hapa hata unichanganye kwenye baa, hata nikavaa mavazi kama ya vijana ambayo nikavaa nikaweka t-shirt na nini, nikapiga pensi na laba na kofia kama ya kijana pale, umeona vizuri, nikakaa kwenye baa, nikianza kuzungumza kidogo tu watajua we mchungaji vipi? Kwa sababu unakuta kuna mentality zile ambazo tayari mwili wangu na kila kitu, yani ninachokiongea vyote viko tofauti na kijana ambaye nitakutana naye pale. Umeona vizuri? Kwa hiyo ndo kitu yule mama alinielekeza. Kwa hiyo nikaanza kujitafuta, kujitafuta, kujijua. Kwa vile vilichangia sana yule mama kumpatia jina nilipopata yule mtoto.
Kanisukuma.
Yesu atarudi tena kuja kulichukua kanisa. Nimeapa sitarudi nyuma.